Mtoto mdogo halali na pesa mkononi. Hatimaye mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo wa ngao ya jamii, Simba dhidi ya Young Africans ni kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lipi ni lipi ama kipi kinaenda kutokea ni jambo la kusubiria na kuona, lakini nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa kabisa na mabingwa wanaozungumzia Channel 1. Wanatoa huduma mbalimbali kabisa za gari yako. Kwa hiyo kama gari yako inasumbua, waone Channel 1. Wanatoa huduma 3D alignment, lakini wanabadilisha matairi, wanatoa huduma service za engine ya gari yako, wanabadilisha oili. Kwa hiyo kama gari yako inasumbua kwenye hizi huduma ambazo nimezitaja, waone Channel 1. Wanapatikana Mabibo NIT Dar es Salaam. Kwa hiyo kama mkazi wa Mabibo, fika NIT, uende ukapeleke gari yako. Nipo na Dosa Traore. Dosa mshabiki wa Yanga, Dosa mwanachama wa Yanga, miwani imekaa mahala pake. Upo vizuri?
Namshukuru Mungu, niko sawa.
Mambo yanasonga.
Safi kabisa.
Hakuna doubt yoyote. Eh?
No question.
Mwaka ndo unakatika hivi.
Jambo la kumshukuru Mungu ni jambo la kuwapongeza kwa namna moja ama nyingine watu wa habari kwa tasnia ambayo wanafanya. Wametupa nguvu, wametufanya tunajulikana, wametufanya tunaonekana. Kwa hiyo lazima tuwapongeze sana. Singano, nitakupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya tangu kule mpaka pale mpaka hapa. Sina maneno mengi ya kusema, lakini ubora wako, uwezo wako, kila mtu anatamani kufanya kazi na wewe. Hongera sana. Mungu atakufikisha mbali zaidi ya hapa.
Bwana Dosa, kesho tunaelekea katika mchezo wa ngao ya jamii. Simba dhidi ya Young Africans. Kwako binafsi, huu mchezo nimekaa na mashabiki wengi wa Yanga wanasema ya kwamba hii mechi imekwisha, yani Simba wao kwao ni kama Ken Gold. Ni kweli Simba wanapaswa kumchukulia kama hivi wanavyopaswa kuzichukulia hizi timu ndogo? Yani Simba wamemzoea. Nikasema ngoja nimtafute Dosa, huenda yeye akawa ana mawazo tofauti na mashabiki wengi wa Young Africans. Huu mchezo kwako ni mchezo wa aina gani?
Nikupongeze sana Singano kwa kunichagua, kwa kuja kusikia maoni yangu juu ya mchezo wa kesho. Tunatambua kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana maoni yake, lakini kwangu mimi mchezo ni mgumu sana. Na waheshimu Simba, historia ya Simba inakufahamika, ukubwa wa Simba unafahamika, lakini jambo pekee la kunoti, kesho Yanga anakwenda kucheza na timu inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. So jambo la kupuuza, so jambo la kudharau. Ukiona mtu yoyote anazungumza maneno kama hayo, anaifananisha Simba na Ken Gold, mpongeze sana, lakini mwambie kuna utofauti mkubwa kati ya influencer wa mpira wa miguu na kuna influencer wa timu ya mpira wa miguu.
Hapo sasa.
Umeelewa vizuri? Mwambie unampongeza, lakini mpe tofauti hizi. Kuna utofauti mkubwa kati ya influencer wa mpira wa miguu na influencer wa timu ya mpira wa miguu. Mimi nafikiri utamuelewa vizuri. Kwa hawa wanaosema maneno hayo, endelea kuwasikiliza, endelea kuheshimu. Ila jambo pekee ambalo unapaswa kuamini, mchezo wa kesho ni mchezo mkubwa, ni mchezo wa kihistoria na ni mchezo ambayo all the way kwenye Afrika watakwenda kutazama mchezo wa kwanza. Na mchezo huu utakwenda kutoa tafsiri sahihi ya walimu wa timu hizi mbili.
Huku Feruzi, huku Fadlu Davids.
Tutakwenda kupata majibu. Je, kocha anayefundisha Yanga ana deserve kuwa Yanga? Je, kocha anayefundisha Simba ana deserve kuendelea kuwa Simba? Singano, mshukuru sana Mungu leo tumekutana.
Of course. Na mimi nikasema nikutafute.
Na leo umenitafuta kipindi akili yangu imeamka vizuri sana.
Upo vizuri Jumatatu tulivu.
sana. Namshukuru Mungu nimefika. Tunaweka akiba ya maneno. Mchezo huu mtu anayepewa kipaumbele kushinda mchezo ni Young Africans. Kwa sababu zipi? Ni kwa sababu ya spirit ya matokeo nyuma aliyoyapata. Lakini isiwe kigezo cha kusema unakwenda kuchukua alama tatu, unakwenda kuchukua ngao kirahisi mbele ya Simba Sports Club. Lakini pia Simba anakwenda uwanjani akiamini nataka kuvunja mwiko wa kufungwa mara ya 6 mfululizo na Young Africans. Nataka kwenda kuchukua ngao ambayo nilipoteza dhidi ya Yanga msimu uliopita. Mimi ukiniuliza mchezo utakuwaje, nitakwambia mchezo ni mgumu. Na kila mtu namuona ana nafasi yake ya kushinda kwenye mchezo. Yanga na nafasi yake na Simba na nafasi yake kwenye huu mchezo. Ila Singano, Any case ikitokea Simba anakwenda kushinda mchezo, mimi nitamwomba afisa habari wa klabu Ali Shaban Kamwe, nitamuomba rafiki yangu akishirikiana na muasisi wa kauli ya piga kichwani, mzee wa Colin Colin maarufu, nimesema any case ikitokea Simba anashinda huu mchezo, mimi nitamuomba afisa habari wa klabu yangu Ali Shaban Kamwe akishirikiana na muasisi wa kauli ya piga kichwani mzee wa Colin Colin Makawila wafute kauli hii. Haiwezekani Singano. Leo tunapita mitaani, mtoto mdogo amevaa jezi ya Simba anakuambia Dosa unahitaji kichwa.
Anakuambia
Dosa unahitaji kichwa.
Mtoto mdogo anakufuata anakuambia Dosa unahitaji kichwa.
Ni dharau iliyoje!
Mnadharaulika.
Unakuta mtoto mdogo miaka 18, 17 ameshika karanga mbichi,
Anakwambia
ameshika na kipande cha muhogo, anakuita Dosa unahitaji.
Akikuuliza nini anakuambia unahitaji kichwa.
Dharau.
Kwamba ni wazi mashabiki wa Yanga mnadharaulika hivi sasa.
Vibaya mno. Kauli hii yapiga kichwa, hususan mimi. Ndio maana nikaomba kupitia Cawabe Media, ubora wenu, usanifu wenu kwenye kazi na utambua. Ikitokea tunafungwa, maneno hayo mfikisheni salamu
Ali Kamwe. Kwamba Ali Kamwe kuna ujumbe wako.
Haiwezekani. Watoto wadogo watutukane. Haiwezekani watoto wadogo watudhihaki. Leo mpaka mtu anajiita tomboy ananiuliza mimi unahitaji kichwa.
Kwa hii kauli imekutesa sana.
Vibaya mno.
Ukilala inakuazisha.
Nilikuwa kwenye tamasha la Simba juzi. Nilikuwa na mashabiki wengi wa Simba. Kila mtu ananionyesha karanga mbichi.
Muogo.
Kila mtu ananionyesha muogo. Mwingine anaambia tuna viksi. Si mnataka kichwa? Kwa maana nikasema tukifungwa ikauli tuiondoe.
Dosa, turudi sasa kwenye mchezo wenyewe. Kwako binafsi umekitazama kikosi cha Simba, umekitazama kikosi chako cha Young Africans. Huu mchezo nani ana asilimia kubwa ya kushinda? Kikosi cha Simba kina mchezaji kama Nabi Kamara ambaye ameonyesha performance nzuri sana, Anthony Mligo, Lucien Delorme, Neo Maema, Morris Abraham. Huku Young Africans kuna Dudu Asha, Celestine Ecua, Kouma, Andre Boeli, Dumbia. Huu mchezo nani ana asilimia kubwa ya kushinda?
Singano, swali gumu sana. Ila ninachoamini licha ya kuwa Simba Singano kupitia Cawabe Media, licha ya Simba kufungwa mara ya 5 mfululizo na Young Africans, licha ya Simba kumfunga mara 5 mfululizo ndani ya dakika 90, binafsi siwezi nikawaondoa Simba kwenye ushindani wa mechi ya kesho. Ubora wao unatambua, lakini pia historia yao naitambua vizuri sana. Ndio maana nikasema unaweza ukafungwa mara 5 bado ukaendelea kuwa bora. Unaweza ukafungwa goli 7 ndani ya mchezo na bado ukaendelea kuwa bora. Mtolee mfano mdogo Singano. Wakati Barcelona FC inapigwa goli 8 na Bayern Munich, si kwamba Barcelona walikuwa ni wabovu. Wakati Arsenal anachukua chuma 8 dhidi ya Manchester United, si kwamba Arsenal alikuwa chuma timbovu, no. Ni kwa sababu usiku husika waliamka vibaya wakaenda wakafungwa, lakini bado ubora wao uko pale pale. Ndio maana mimi nikasema sisi kama mashabiki wa Yanga tunaweza tunasema tunakwenda kumfunga Simba kirahisi kabisa, na tukakubali kwa sababu ya historia tuliofunga mechi 5 mfululizo, lakini bado haiondoi ubora wa Simba. Ndio maana mimi ukiniuliza nani unamuona anashinda huu mchezo, naweza nikasema inawezekana kama Simba akajipanga zaidi kwenye kushinda huu mchezo kuliko timu nyingine.
Ukiwa unamaanisha kwamba
Nimesema inawezekana ikawa Simba amejipanga zaidi kuja kuziba matundu ya kufungwa tena kuliko timu nyingine.
Kuliko Yanga. Kwa hiyo hapo unamaanisha nini? Nani ana nafasi kubwa ya kushinda?
Dakika 90 tusubiri.
Eh?
Lakini elewa msemo wangu nilosema. Tusubiri dakika 90.
Tuweke kauli tafsiri vizuri.
Nimesema tusubiri dakika 90, lakini neno lakini lielewe. Tumia mfano uliotumia nyuma.
Kwamba umuoni Young Africans
Wewe unasema, ila nimesema timu kufungwa mara 5 mfululizo sio kwamba ni dhaifu, sio kwamba ni mbovu.
Mimi kauli yako nimeelewa kwamba umuoni Young Africans akishinda mbele ya Simba.
Wewe ndo unasema
Wewe unasemaje?
timu iliyofungwa mara 5 mfululizo sio kwamba ni dhaifu, sio kwamba ni mbovu. Singano, mechi ya kesho nitakupa nafasi pekee wewe kuzungumza na mimi baada ya mechi.
Viwango vya wachezaji wa Simba, performance walizozionyesha. Tuzungumzie performance ya mchezaji mmoja mmoja kwako binafsi.
Overall Simba ikocheza vizuri mechi ya juzi kwenye tamasha lao, lakini huwezi ukasahau ama huwezi ukaondoa ubora ulioonyeshwa na Nabii Kamara,
Uwezi?
ukauondoa ubora na uwezo ulioonyeshwa na Nabii Kamara. Braza, mimi nilikuwepo uwanjani na bahati njema waliokuwa wengi ni mashabiki wa Simba Sports Club. Anapogusa mpira Nabii Kamara, uwanja mzima unafurika. Mpenja anasema unakanga chips. Tafsiri ni nini? Tafsiri, Nabii Kamara ameonyesha uwezo wa hali ya juu.
Unaona akienda kuwasumbua Yanga kesho?
Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji wa daraja la juu. Inawezekana ikawa pia hastahili kuchezea Simba Sports Club.
Nabi Kamara.
Inawezekana ikawa yupo Simba kwa bahati. Braza, chukua hii. Celestin Ecua, Mohamed Doumbia, nani mwingine ulimtaja yule?
Andre Boeli au Kouma.
Kouma, hawastahili kucheza Yanga.
Uwezo wao ni mkubwa.
Neo Maema, Nabii Kamara, Morris Abraham,
Lucien Delok.
Rushen Dirok anaitwa hivyo.
Beki kisiki.
Hawa wote hawastahili kucheza Simba Sports Club. Kuna nyakati maisha yanakuwa kama zawadi, na ndio maana mimi watu huwa hawanielewi na sitaki wanielewe, lakini Celestin Ecua kuwa Yanga ni kama vile kunguru anapomnyea binadamu, ni kubahatisha. Nabii Kamara kuwa Simba ni kama kunguru kumnyea binadamu, ni kubahatisha. Hawa ni wachezaji wa daraja la juu.
Dosa, tumalize na hili asilimia sasa. Nina 100% mezani hapa, 100%. Nataka tuzigawanye hizi asilimia kwenye mechi ya kesho.
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Ni sahihi.
Mimi ni mwanachama wa Yanga na ni kawaida na ni mila na desturi kwa mashabiki wa hizi timu kila mtu kuvutia upande wake.
Wewe ni mpenda soka sasa. Hili swali nakuuliza kifootball. Nina asilimia mezani hapa 100, tuzigawanye kwenye mchezo wa kesho.
Tusimkatie Simba tamaa. Asante sana. Tusimkatie Simba tamaa. Asante sana.
Kwamba asilimia zangu tunaziwekaje?
Nimesema hivi, tusimkatie Simba Sports Club tamaa. Asante sana.
Shukrani.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.